Bismillahirrahmanirrahim. Naam, karibu tena katika kipindi hiki Uchumi ndani ya Uislamu, tukiwa tuko naye hapa Sheikh Abbas Aboud ambaye amekuwa akituelimisha sana kuhusu mambo ya kiuchumi. Hivi leo tutazungumzia kuhusu mambo yanayohusu kuzozana, ambapo kinyume cha kushikamana ni kuzozana. Sasa je, huku kuzozana kuna athari gani? Hilo ndilo ambalo Sheikh ataweza kutuelezea kwa hivi leo. Lakini Sheikh, tukirudi katika mada yetu ni kwamba tunazungumzia kuhusu kuzozana. Labda tuanze kabisa hii huku kuzozana. Je, Mwenyezi Mungu ameshazungumzia ama mtume pengine ashazungumzia kuhusu mambo ya kuzozana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khairil khalqi ajma'in wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atueleza akituambia wa atiu Allah wa atiu Rasul wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihakum. Suala la kuzozana ni suala ambalo halipendezi, ni suala ambalo ni chafu kabisa katika jamii, ni suala ambalo ni la kiadui, halileti maendeleo wala halileti mwamko wowote katika jamii, zaidi ya kufukua mashimo ya uadui na kuzamisha jamii. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akatueleza, akatuambia wa atiu Allah, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu Rasula, na tumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala gani? Tumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala lipi? Hapa kwenye aya anasema tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanaza'u. Ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza kule kuzozana. Sasa atuambia kwamba tumtii yeye, yani tusiwe ni wenye kuzozana, yani amri yake anasema kwamba sisi tusizozane. Sasa kule kuacha kuzozana ni moja katika kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tanaza'u, msizozane, kuweni kitu kimoja, msiwe ni wenye kuzozana, kwa sababu kule kuzozana kutakuwa na hasara kwetu sisi, na si jambo zuri. Ni jambo ambalo linaweza kutufanya sisi tuumizane, ni jambo ambalo linaweza kutufanya sisi tutoane roho kule kuzozana, ni jambo ambalo linaweza kutufanya sisi tuanguke kiuchumi, ni jambo ambalo linaweza kutufanya sisi tufeli kwa kila njia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tanaza'u fatafshalu, mutafeli, mkizozana mutafeli, yani totally mutafeli katika masala yote, mutafeli kiafya, mutafeli kielimu, mutafeli kiuchumi, mutafeli, mtakuwa nyuma, itakuwa ni wenye kufeli mtihani utakaofanywa katika ulimwengu wenu wa masomo ya aina yoyote, basi nyinyi itakuwa ni zero point, hamtochukua namba hata moja kwa sababu ya ule mzozano. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekemea akasema mtuini yeye, kwa sababu yeye anatuamrisha waatasimu, tushikane. Yeye Mwenyezi Mungu atuamrisha tupendane. Yeye Mwenyezi Mungu atuamrisha tuhurumiane. Yeye Mwenyezi Mungu atuamrisha tusaidiane. Lakini suala la mzozano amelipiga vita sana, tena ni kwa maslahi yetu. Hajapiga vita eti kwa sababu labda sisi tukizozana itakuwa tunamdhuru Mungu, itakuwa tunamdhuru mtume, itakuwa tunadhuru mambo ya kimungu. Hatudhuru lolote katika upande wa kimungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini itakuwa kuna madhara kwetu sisi, na ndio maana Mungu akatwambia fatafshalu, mutafeli, totally mutafeli, hakuna namna ya nyinyi kupasi ikiwa mtakuwa ni wenye kuzozana.
Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza kwa sababu atuhadharia sisi kule kufeli, ya kwamba tusije tukafeli katika maisha yetu, katika nyanja zote za maisha sisi tutakuja kufeli ikiwa tutakuwa tutaleta mzozano.
Labda kwa faida ya mtazamaji, sijui huku kuzozana pengine kuna athari gani hasa tukiangalia mambo ya uchumi, kwa sababu tunazungumzia mambo ya uchumi. Kwa mfano, ni athari gani ambazo zinapatikana tukizozana kama jamii?
Naam, Mwenyezi Mungu asema fatafshalu, mutafeli. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea kusema watadhhaba rihukum, nguvu yenu itaondoka.
Naam.
Nyinyi mkifeli, basi kinachofuata ni nguvu yenu kuondoka. Na nguvu hivi sasa, mtu kuwa na nguvu ni kuwa na uchumi.
Kweli.
Mtu kuwa na nguvu ni kuwa na fedha. Mtu kuwa na sauti pia ni kuwa na pesa. Kama hauna pesa pia hauna sauti. Hivi sasa ni wangapi watu wenye hikma, watu wenye mawazo kweli kweli, watu wenye maono ya mbali, lakini sauti zao hazisikiki kwa sababu hawana fedha. Sauti zao hazisikiki kwa sababu uchumi wao uko chini. Na ni wangapi watu ambao hata ni wapumbavu tu, pengine mtu hana maoni, pengine mtu ni mjinga tu, pengine hata ukimsikiza maoni yake utaona kwamba huyu kazungumza nini, hana anachozungumza, lakini ulimwengu wamsikiza kwa sababu ana pesa.
Yeah, nguvu ya kiuchumi.
Ulimwengu wamsikiza kwa sababu ana uchumi. Juzi tu huyu rais tuliokuwa naye Amerika alikuwa akiannounce vitu vya kijinga, ataka ulimwengu uingie katika masala ya liwat, na hayuko tayari kusaidia nchi yoyote ambayo itakuwa haijakubaliana na suala la liwat, homosexual, sio? Hayuko tayari kuwasaidia, na yuko tayari kusaidia nchi ambazo zitakubaliana na masharti yake ya masala ya liwat. Sasa utaona kwamba anazungumza upuzi, lakini sasa ana uchumi, anacho kile kipaza cha sauti cha kuweza kuzungumza na kikasikika. Aidha watu wasikize upuuzi ama wasikize uzuri, lakini ile sauti anayo kwa sababu ana uchumi. Umefahamu? Sasa na kama itakuwa sisi hatuna sauti, hatuna uchumi, itakuwa hatuna sauti. Sasa Mwenyezi Mungu asema pale mkifeli kwa sababu ya kuzozana, tadhhaba rihukum, nguvu yenu itapotea, itakuwa hamna nguvu nyinyi kiuchumi, itakuwa hamna nguvu nyinyi kisayansi, itakuwa hamna nguvu nyinyi kiteknoloji, itakuwa hamna nguvu nyinyi kielimu, kwa sababu ni watu wa kuzozana, hamfanyi mambo kwa pamoja, hamuelewani.
Badala mtumie ile nguvu kuenda mbele, mnatumia nguvu kurudishana nyuma.
Badala ya kutumia nguvu kama wanavyosema kwenda mbele, mnatumia nguvu nyinyi kurudishana nyuma.
Nyuma. Kweli.
Sasa watatoka watu wengine kabisa ambao hata hawastahili kuwa na nguvu, wawe na nguvu kwa sababu ya kutumia vipengele vya kuelewana. Sasa athari kubwa inayopatikana baada ya sisi ya kuzozana ni nguvu zetu zitapotea.
Naam.
Kama juzi tulizungumza kipindi kilichopita ya kwamba lao Waislamu watakaa wawe kitu kimoja, wachange kama vile tulivyozungumza kipindi kilichopita cha nyuma, Waislamu watakuwa na bilioni 300 kwa muda wa miaka miwili.
Naam. Kweli. Miwili.
Hiyo ni bilioni 300 kwa muda wa miaka miwili. Hebu niambie, ni nguvu si nguvu?
Hiyo ni nguvu kubwa sana.
Lakini ni mpaka ule mzozano uwe hauko, iwe watu wataelewana, watu watakuwa kitu kimoja. Sasa hivi sasa Waislamu tukiachilia mbali masala ya madhahib, huyu ni mshia, huyu ni msuni, huyu ni mkadiani, huyu ni kadhaa, tukiachilia mbali hayo, tubaki vile vile na firiki zetu. Mshia abaki kuwa mshia, msuni abaki kuwa msuni, wahabi abaki kuwa wahabi, hivyo hivyo, tusiharibu hayo. Lakini wale mashia wakawajuana kama mashia,
Kweli.
mawahabi wakawajuana kama mawahabi, masuni wakawa wanajuana kama masuni. Kwanza hilo tu lipatikana hilo, wale mashia wakawa wanajuana, sisi mashia tuko wangapi, idadi yetu ni wangapi, misikiti yetu ni mingapi, ndani ya misikiti yetu waumini ni wangapi, wajane katika msikiti fulani ni wangapi, mayatima katika msikiti fulani ni wangapi, walioko class 8 katika msikiti fulani ni wangapi, wanaomaliza form 4 safari hii ni wangapi, tuliowatoa tukawapeleka Irani kwa masomo ni wangapi, watakuja mwakani washamaliza masomo kule ni wangapi, ni wangapi wanafanya nini, ni wangapi hawana la kufanya.
Ngapi?
Tujuane tu sisi mashia na mawahabi nao wajuane kwa sampuli hiyo, na matarika nao wajuane kwa sampuli hiyo. Lipo hilo.
Hakuna.
Sasa Mungu atuambie wala tanaza'u, msizozane. Sisi wenyewe tayari tunazozana ndani ya msikiti mmoja, hatujulikani ni wangapi tuko pale msikitini. Yule imamu hajui maratibu wake ni wangapi, namba ya maratibu wake hajui ni wangapi, waliomzunguka kuswali naye pale hajui ni wangapi.
Mashakili ya maratibu wake yule imamu hawajui. Msikiti haujui lolote kuhusu masala ya maisha ya watu. Wajua watu kutawadhi, kuswali na kulipa bili na kulipa umeme, khalas. Huo tayari ni munaza. Hiyo tayari ni kuzozana. Kuzozana si lazima tupigane kelele, si lazima tu la ile kutoelewana na kufahamiana maisha yetu haswa yako vipi kijumla, tayari ni kufeli. Fatafshalu, Mungu asema mtafeli mkivutana. Na kweli tunavutana.
Kweli.
Ikiwa tuko msikiti mmoja tunajua kutawadhi peke yake na kuswali, lakini hatufahamiani masala mengine, hiyo tayari ni tanazu, huko tayari ni kufeli. Lakini lau kama ingekuwa tunajua ni kitu kimoja, watu ni jiwe moja, amri moja, fikra moja, kibengi kimoja, basi tungekuja tukapata zile bilioni 300.
300.
Alafu kisha ndio Mwenyezi Mungu asema watadhhaba rihakum, ile nguvu yetu sisi isingeondoka, ingekuwepo. Lakini athari na hatari ya sisi kutoshikamana na sisi kuzozana na kuvutana, hatari yake ni kwamba nguvu yetu sisi itapotea.
Kweli.
Naam.
Naam, tutapata tama la maji kidogo, baadaye tutarudi. Naam, karibu tena katika kipindi hiki Uchumi ndani ya Uislamu, ambapo tunaendelea kujadili swala hili la kuzozana. Na kabla hatujaenda kwa mapumziko, tulikuwa tunazungumzia kuhusu mambo haya ya kuzozana, hasa tukiangalia athari zinazopatikana iwapo jamii inazozana. Na labda utuelezee zaidi mambo haya ya kuzozana. Unakuta kwamba kuzozana ni baina ya mtu ama watu, yani baina ya mtu mmoja hadi mwingine. Je, kwa mfano kama mimi nina jukumu gani ama ninaweza chukua hatua gani ili tuseme tumalize kuzozana ama tupunguze hali ya kuzozana ili tuweze kupata ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba tunapokuwa kitu kimoja tutakuwa na nguvu, na tunapozozana tutakuwa tuna ile nguvu itaisha. Labda mimi kivyangu ama yani tuseme kibinafsi, je, mimi nifanye nini kama mhusika katika jamii?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza katika hadithi, atuambia la tahasadu, msihusudiane, wala tabaghadhu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msipeane migongo, wala tanafaru, wala msikimbiane, wala tanakashu, wala msishindane, wakunu ibadallahi ikhwana, na nyinyi muwe ni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Sasa la tadabaru, la tahasadu, msihusudiane. Kitu cha kwanza ambacho wewe utakifanya kama unataka kuleta mshikamano, unataka kuondoa huu mzozano uwe haupo katika jamii yako, mathalan ni nyumbani kwako, au ni baina mimi na wewe, au ni wewe na jirani yako, au ni wewe na watoto wako, au ni wewe na wanafunzi wako, alhasil, au ni wewe na wafanyakazi wenzako, wataka kuondoa hii mzozano iwe haupo. Mtume asema la tahasadu, kwanza msihusudiane.
No.
Hata kama utamuona mwenzako ni hasidi, yule mfanyakazi mnaifanya naye kazi pamoja, ama yule mwalimu ambaye mnafundisha pamoja, daktari ambaye, yule ambaye umekurubiana naye kwa sampuli moja au nyingine, utamuona bwana huyu ni hasidi, huyu hapendi maendeleo yangu, huyu hataki mafanikio yangu, huyu hakatai mimi nife. Sasa kitu cha kwanza ambacho wewe kinatakiwa ukifanye ili ule mzozo ulioko baina yake na wewe ambao labda uko kwake wewe huna, kwanza ni wewe usiwe hasidi kama yeye,
Maana nyote mkiwa hasidi sasa inakuwa hatari sasa.
ndo mzozano unaoleta.
Hatari.
Wewe kwanza uondoe ile maradhi ya uhasidi katika nafsi yako, iwe hakuna maradhi yale, umwachie yeye mwenyewe, utafute na mbinu ya kumuondoa.
Naam.
Lakini sasa mbinu ya kwanza kuondoa maradhi yale kwake ni wewe usiwe hasidi, kwa sababu Mtume asema la tahasadu, msihusudiane. Sasa kama yeye amehusudu, wewe usihusudu. Wewe rudi pale pale kwenye ile aya tulianzia mwanzo, wa atiu Allah, mtii Mwenyezi Mungu. Mungu amekwambia usiwe hasidi, basi wewe usiwe hasidi wewe kwanza. Wala tabaghadhu, wala msichukiane. Wakati mwenzio ameanza kuchukia, wewe usimchukie, mwache yeye akuchukie.
Wala tanafaru, wala msikimbiane. Wakati yeye ameanza kukimbia, wewe usimkimbie. Wala tadabaru, wala msipeane mgongo. Wakati yeye amekupa mgongo, wewe mpe uso. Hiyo ndio dawa ya kwanza ambayo wewe unatakana uitumie katika kuondoa ile kuzozana katika jamii. Angalia Mtume asema nini? Afdhalul fadhail, ubora, fadhila bora ambayo ni bora kuliko fadhila zingine zote, antaswila man qata'aka, ni kucheza na psychology tu za watu, ni kumuunga mtu anayekukata. Wajua kabisa huyu bwana katika mambo yangu haji, huyu nikimwalika shughuli zangu mimi hafiki, huyu bwana ni dharura zangu zote haji, huyu nikipatwa na jambo pia ambalo lafanya watu wanifuate na kunipiga makamama kwa sababu nimepatwa na jambo labda la kifo ama jambo la harusi, lakini kwangu mimi huyu haji.
Haji.
Wewe basi ndo first priority umpe yeye katika kumuunga na kwenda kwenye mambo yake. Kitu cha kwanza ni wewe umuunge yule anayekukata. Na ndio utakuta hapa kuna kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammadin wa ali Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na jamaa anakwenda kumwekea takataka mlangoni kwake kila siku. Mtume akiamka hivi ana kibarua cha kuzoa takataka na kwenda kutupa. Ana kibarua cha kuzoa takataka na kwenda kutupa kila siku, kila siku, mpaka amezoea. Siku hiyo akiamka Mtume ameamka atoka kwa sababu aenda kuzoa takataka zake, akienda zile takataka hakuna. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Basi Mtume alimtafuta. Imagine mtu akuletea makero, mtu akuletea udhia, leo hajaja uenda kumtafuta wewe, tofauti.
Na leo hajaja waenda kumtafuta.
Mtume akawa anakwenda kumtafuta na akamkuta ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Akaenda kumwangalia, akamwombea dua, akamtakia shifaa. Na ni mtu ambaye yeye ajua kabisa kama bwana huyo aliyekuja kuniangalia mimi ni adui yangu. Umeona?
No.
Sasa ndio maana anasema antaswila man qat'aka, ni kumuunga yule mtu anayekukata.
Akata.
Wa tu'tiya man haramaka, na kumpa mtu anayekunyima. Unajua kabisa huyu mimi hata nikiwa na shida ya sampuli gani, nikienda kwake kutaka haja mimi hanitekelezei wala hanipi. Basi wewe yule mtu wa kwanza ukitaka kutoa, mfikirie yeye kumpa. Na akiwa amekuja na shida zako zozote, shida zake za aina yoyote amekuja nazo, unao uwezo wa kumsaidia, unao uwezo wa kumtatulia, mtatulie zile shida zake. Hiyo ndiyo njia moja ambayo itamlainisha moyo yule jirani yako, yule mke wako, yule mamako, yule babako, yule mwanao, yule mwanafunzi wako, yule mfanyakazi mwenzako, ambayo itamlainisha moyo na aone ya kwamba hapana bwana, mimi hivi ninavyofanya ni vibaya. Kuna kitu wataalamu wanaita guilt conscience, sio? Nyinyi ndio wataalamu.
Kweli kweli. Yeah, kweli kweli.
Zitakuwa zinampiga zile.
Nampiga.
Mwana bwana. Kwa bwana da, ninachofanya hiki mimi sicho.
Najaribu kumudhi bwana lakini
Najaribu kumuudhi lakini bwana yeye haniudhi.
kweli.
Mnafahamu, yeye haudhiki na mimi pia haniudhi. Kisha Mtume asema wa antasfaha amman dhalamaka, na kumsaidia ili asidhulumiwe. Ukimwona ataka kudhulumiwa, yule anayekudhulumu wewe, wajua kabisa huyu mtu mimi ananidhulumu, nikisahau pesa zangu hapa shilingi 1000 haiko, na wajua ni yeye ameichukua, ama afanya kila mbinu za kutaka kudhulumu, kuangusha, kukuibia, kukuharibia mali yako. Wamjua kabisa, si masala kwamba hujui. Leo wajua kabisa kama kuna njama za kutaka kudhulumiwa wewe, na ndio akamshtue ili asipate kudhulumiwa.
Shekhe kidogo hapo, wakati mwingine unajua katika maisha ambayo tunaishi, mtu kama anadhulumiwa kama hivyo, mwingine atasema hiyo sasa ni Mwenyezi Mungu anamlipa hiyo.
Umeona sasa? Ni kwa sababu sisi tuelewa makosa, na ndio maana mwanzo kabisa wa mada yetu sisi ilikuwa ni maarifatullah al-adl al-ilahi.
Kweli kweli.
Umeona, kwa sababu Mungu tumeelewa makosa. Mnafahamu? Ndio utakuta mtu akikufanyia jambo na yeye kesho kutwa likifanyika jambo lile unasema ona huu nimelipiwa mimi. Au hujalipiwa wewe?
Nimelipiwa kweli. Kweli.
Hakuna habari za kulipiwa wewe.
Kweli.
Angalia Mwenyezi Mungu asema nini? Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallami lilabid. Watu wengi wanashindwa kufahamu kipande hichi.
Kulingana na ujahili ambao tuko nao kwenye vichwa. Leo mimi, ndugu mtangazaji, nikija kukufanyia jambo la kheri, nikija nikukupa pesa, nikija nikienda kukujengea nyumba, bwana unakaa wapi? Nimepangisha nyumba. Nikuangalia una familia, mshahara wako mdogo nini, basi acha mimi nitakusaidia, tafuta plot, mimi nitakujengea nyumba. Ukatafuta plot, mimi nikakujengea nyumba. Wewe katika fikra zako utaona kwamba Sheikh Abbasi amenifanyia kheri, amenifanyia jambo kubwa, na mimi kama fikra zangu ndogo nitaona mimi nimemfanyia Ammar jambo kubwa, na mwingine mwenye kuona ataona do, Abbasi kamfanyia Ammari jambo kubwa, jambo la kheri, jambo zuri, kamsaidia.
Jambo kubwa.
Kumbe sivyo, tofauti na mimi nimekununulia nyumba, nimekujengea, lakini hata sijakujengea wewe. Mungu asema man amila salihan, yoyote mwenye kufanya jambo zuri, falinafsihi, amejifanyia mwenyewe, hajamfanyia mtu. Waman asaa, na mwenye kufanya uovu. Leo nimekuja mimi, nimekuja Bilal hapa, nikaenda kwa Amula kule, nikatia fitna, nikafanya mpaka ukafutwa, ukawa hauko tena kazini. Mungu asikujalie. Wewe ukishajua utajua la kumbe yule shekhe bana mtu mbaya sana.
Sheikh amefanyia jambo baya sana Sheikh.
Anakuja kule kurekodi nini, kumbe du, kabla afike hapa wa kule kashamaliza.
Kweli.
Amenichimba mpaka nimefutwa kazi.
Naam, naam. Aha.
Sio, utaona mimi ni mtu mbaya, nimefanya jambo baya. Na wenye kuona nao pia wataona do, kumbe yule shekhe kumbe si mzuri. Kwanza bwana Mariam atasema asirudi, asiingie tena hapa. Asiingie kabisa. Kumbe anakuja kuchimba chimba hapa na story zake za nini, kumbe anakuja kuchimba. Ataona hivyo. Kumbe sivyo. Waman asaa, na Mungu asema waman asaa, na mwenye kufanya uovu au mwenye kumfanyia mtu uovu, fa alaiha, amejifanyia uovu nafsi yake. Sasa hiyo ni principle watu watakana wawe nayo. Umenifahamu?
So yale mambo ya kulipiwa sijui huyu, kwa sababu kuna misemo ambayo iko kwa mitaa, unasikia mtu anakuambia huyo lazima amefanya jambo fulani, huyo atalipwa mpaka mtaona tu hivi hivi kabla hata labda hajafa
Sasa basi, na kama ni kulipwa, itakuwa hakulipiwa yule aliyofanya, itakuwa ni yeye mwenyewe lile alilofanya si zuri.
aliyefanya
Kama hivi tunavyosema, mtu mwenye kufanya zuri amejifanyia nafsi yake.
mwenyewe.
Ina maana mimi nikikujengea nyumba kama tulivyosema, nimejengea mimi, it means ya kwamba nimefanya uzuri kwa Mungu, na Mungu naye atanipa uzuri hapa hapa mara 10 wa ile nyumba yako niliyokufanyia.
Naam.
Umenifahamu? Si kwamba umelipiwa wewe, ni mimi niliyofanya, nimemeza, nimepanda mbegu nzuri, nimekula tunda zuri.
Mbegu nzuri. Naam.
Waman asaa, na mwenye kufanya uovu, ule uovu sija kufanyia wewe, wewe utaona kwamba nimekufanyia, lakini uovu ule ni mbegu nimejipandia nafsi yangu, na uovu ule utanipata mimi mwenyewe mara 10 ya ule niliyokufanyia.
Naam.
Mnafahamu? Sasa ndio pale zikaja Viswahili vya kwamba bwana yule amelipiwa. Si kwamba nakulipiwa, ni Mungu ananilipa mwenyewe kwa yale yangu niliyoyafanya maovu, si kwa sababu yako wewe.
Umelipiwa.
Umenifahamu vizuri eh?
Kweli kweli kweli.
Sasa kwa hiyo kitu kizuri kabisa ambacho tutaleta mshikamano ni, na ndio maana utakuta ile aya tuliyoanza, wala tanaza'u fatafshalu, musivutane mutafeli, watadhhaba rihakum, na itaondoka ile nguvu yenu.
Nguvu yenu.
Kisha Mwenyezi Mungu amalizia asema wasbiru, wasbiru, musubiri. Yani wakati mtu anakufanyia ule udhia, subiri na usiwe na haraka kutaka kumlipa udhia, bali wewe mlipe mazuri. Wakati mtu anakunyima hakupi wewe, subiri na usiwe na haraka kutaka kumlipa na wewe kutomnyima. La, subiri iwe wewe utampa, mpaka usubiri ndio utaweza kumpa. Wakati mtu anakudhulumu, wakati yeye anadhulumiwa, sasa unataka kumtetea asidhulumiwe, ni mpaka usubiri ile dhuluma yake, uone kabisa huyo amenidhulumu, lakini utasubiri. Leo acha mimi nimtetee asidhulumike, lakini mpaka usubiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihakum wasbiru. Mungu asema subirini. Kwa hiyo lazima ipatikane subra katika kumaintain na wale watu, ndio ili uwalee waje katika mshikamano mmoja na waache yule masala ya mvutano na kuvutana. Naam.
Sijui kama hii subra ni kama kwamba watu kidogo, sijui kama imetoka kidogo, kwa sababu siku hizi ukiangalia mambo mengi sana, ile kwamba mtu kuwa na ile subra wakati mwingine ni jambo ambalo kidogo kwa jamii wakati huu ni jambo ambalo kidogo ni kama mbali na nini. Sijui utasemaje kuhusu hiyo subra, kwa mfano ukiwaambia pengine ama ukiwahusia watu Waweze hiyo subra sijui itakuwaje, kwa sababu ni kama kwamba siku hizi watu subra imeisha tuseme, yani
Jambo zito kama halipo. Kama halipo. Na ndio Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ma'as sabirin.
sabirin ya
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kipande cha aya kwanza kimeanza wa atiu Allah. Sasa hauwezi kuwa na subra kama humtii Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, yeah.
Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakuwa hana subra, ina maana hana toa ya Mwenyezi Mungu. Na subra ndio foundation ya kila kitu. Foundation ya kila kitu ni subra. Hata huo uchumi tunaozungumzia katika masala ya kusanya pesa na mpaka tufikie ile idadi ambayo tunaitaka katika miaka miwili, mpaka tusubiri.
Kweli ile kutoa mwanzo, ile kutoa ukujinyime, ungeenda ukala pengine ukakunywa soda ukafanya kitu fulani, lakini umejinyima.
Sawa?
Ile pia nafikiri ni pia ni subra.
Ni kusubiri. Mnafahamu? Mpaka usubiri, ujinyime, kisha utoe. Umeona? Kisha na uketi kwa muda miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Unakula ngumu, pengine bana zile pesa zako hata hazikutoshi, lakini useme utakaba kwa ajili ya malengo yale makubwa kule mbele. Kwa lazima usubiri. Kwa subra, mtu ambaye hana subra hana maisha wala hana success katika maisha yake. Mtu ambaye hana subra hana maisha, atafeli katika kila kitu. Mtu ambaye hana subra hawezi kusoma, masomo hamalizi.
Kweli. Kweli.
Mtu ambaye hana subra hawezi kuvumilia kazini, hawezi, lazima atafukuzwa kwa sababu hawezi kumaintain kazini kisawasawa.
Kweli. Ama taiba kwa sababu anataka ya haraka haraka aibe.
Aiwa, ama ataiba. Ala kulli, subra ndio foundation ya maisha ya mtu kamili. Na ndio maana Mungu akaiambatanisha na yeye akasema inna Allaha ma'a sabirin, Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri.
Sabirin.
Ina maana yule ambaye hana subra yuko kando kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada ya subra ni mada ndefu na ni mada pana, tutaitengea wakati wake inshallah taala. Siku tukimaliza vipindi vitakavyokuja tutazungumza kuhusu subra.
Sawa sawa.
Naam.
Naam Sheikh, nafikiri hilo ni somo zuri sana kwa sababu ni just yani labda kunani tu kuzungumzia kuhusu subra ni kwamba hata biashara kwa mfano kama umeanzisha biashara lazima pia usubiri ndio upate ile natija ile mwisho.
Na ndio sasa hivi kabla ya hapa tujaingia kwenye kipindi, ilikuwa tuzungumzia masala ya ile energy drink ya Baharesa, kwamba yule bwana alisucceed vipi, mbona imekuwa zile Red Bull, si ndio?
Naam. Naam.
Tumezungumza kidogo pale nje kabla hatujaingia hapa, sio?
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Wenyewe wa Tanzania wana msemo wao katika masala hayo, wanakuambia biashara imani. Wanakuambia biashara imani.
Imani.
Kwa lazima, na huwezi kuwa na imani kama huna subra.
Kama huna subra.
Umeona?
Kweli kweli.
Kwa hiyo umezungumza kitu cha maana sana kwamba lazima hata biashara pia lazima usubiri ndio iweze ku succeed.
Lazima subra. Naam. Na kufikia hapo ndipo tunakamilisha kipindi hiki Uchumi ndani ya Uislamu. Tumekuwa naye Sheikh Abbas ambaye ametujuvya mengi sana kuhusu mambo ya kiuchumi, hasa leo tulipokuwa tunazungumzia kuhusu mambo ya kuzozana. Na hadi wakati mwingine, shukran, wassalamu alaikum.